Wakati Sheikh Imam anaswalisha rakaa ya pili, Surat Takathur aya ya mwisho ilikuwa inasema thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mlizopewa mmezitumiaje. Kisha walimu wangu hapa wapo watanielekeza baadaye, wanasema wenyewe ni harfu atif wa tarikh, tuna kitambo kidogo, mtaulizwa siku hiyo. Sasa kama ni Mungu anayesema hivyo kwamba kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mlizopewa na Mwenyezi Mungu mmezitumiaje, ni mtihani mkubwa sana. Neema ambayo ametupa Mwenyezi Mungu ya amani na utulivu leo, kama akitokea mmoja wetu au kundi letu wakavunja neema hii, tunaenda kujibu nini kwa Mwenyezi Mungu? Niwaombeni sana ndugu zangu katika imani, neema hii tuithamini sana. Mashekhe wangu wamezungumza vizuri, Dr. Kamal,
Badri.
Profesa Sheikh Mustafa na wengine wamezungumza vizuri kabisa umuhimu wa amani. Sasa mimi niende ndani kidogo tu. Kwa nini amani? Mambo gani yanayosababisha uvunjifu wa amani? Mtanisamehe kidogo, manake Waislamu tuko na mtihani kidogo. Sometimes tunakosa subra, jambo ambalo subra ni ibada. Allah anasemaje? Inna Allaha ma'a sabirin. Sasa kama wewe Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe kwa sababu ya kusubiri, jamani, Sheikh Mustafa anatuambia semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini kinachosikitisha nadhani ni robo tu ambao tumebakia. Hii ni kwa sababu pia kuna mambo labda tuseme wengine wako na harakati nyingine, lakini kuna mambo bado ya uelewa. Nini kinapelekea wakati mwingine uvunjifu wa amani? Nimeandika hapa dondoo wakati mashehe zangu wanaongea. Jambo la kwanza ambalo linasababisha uvunjifu wa amani ni taaluma. Ukosefu wa elimu unaweza ukapelekea uvunjifu wa amani, kwa sababu chochote unachokifanya kama una maarifa, una elimu, basi unajua kwamba ninachokifanya ndicho na ambacho nakifanya kwa sasa sicho. Basi elimu inakurejesha tu, nisiende kufanya hiki. Hata ibada yako wewe, nadhani Allah katika hadithi al-Qudusi anasema a'rifuni kabla ta'budun, nitambueni kwanza kabla hamjaniabudu. Kwa nini? Kwa sababu umuhimu wa elimu. Utaniabuduje wakati mimi hunitambui? Elimu, ukosefu wa elimu unaweza kuwa ni sababu ya uvunjifu wa amani. Lakini kwa sababu muda hautoshi, takwenda haraka haraka. Jambo la pili ni nini? Kuingilia mambo ambayo mtu hayamhusu. Hii inaweza kupelekea uvunjifu wa amani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitukataza, akatoa maelekezo akasema, almuslim husnul mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, wema na busara ya mtu ni kuacha jambo ambalo halimhusu. Ukiingilia kitu ambacho hakikuhusu, basi unaenda kuvunja amani. Pengine ndugu na ndugu wamekhtalifiana kidogo tu, wewe unaenda kuingilia kati, basi wewe utakuwa chanzo cha uvunjifu wa amani. Mfano mdogo tu, juzi tuko katika mchakato wa chanjo. Mtu wewe sio mtaalamu, sio daktari, unaenda kuingilia jambo lile, inaweza wewe ukavunja amani. Na tena unazungumza mazingira ambayo sio. Hili ni jambo ambalo unaweza kuvunja amani. Ndio maana kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam na ametuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sasa yeye ametuletea Mtume, almuslim husnul mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, wema na Uislamu wa mtu ni kuacha ambalo halimhusu. Ukiwa umeliacha jambo ambalo halikuhusu, basi amani itaendelea kuwepo. Lakini jambo la pili, mashehe wangu, kuongea jambo kwa kusikia. Hawa ni fitna, shekhe wangu, eh? Mtu anaongea jambo kwa kusikia tu, anasikia tu kwamba huku anasema hivi, inaweza jambo hili ukifanya likakuletea hili, anasikia tu. Pengine unaweza kugombanisha ndugu, baba mmoja mama mmoja, kwa kusikia tu.
Nimesikia na kusema vibaya yule, nimesikia yule mwanga yule, nimesikia yule mchawi. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza pia, akatuambia vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasemaje, shekhe wangu? Kafa ithma almar'a an yuhadditha bikulli masami'a, inatosha mtu kupata dhambi kwa kuzungumza kila analolisikia. We unasikia tu unalizungumza, unaenda kuvunja amani. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuliona hili akasema inatosha kabisa mtu kupata dhambi kwa kuzungumza kila analolisikia. Kwa hiyo ni vyema kabisa tusiwe wazungumzaji wa kila ambalo tunalisikia. Lakini jambo jingine ambalo linaweza kuvunja amani ni kukaidi maelekezo ya mamlaka. Jamani, tusikaidi maelekezo ya mamlaka. Kama jambo limetokea wewe huko radhi nalo, basi tulia kimya, wala usikaidi, kwani jambo jema kabisa wewe kutulia na kunyamaza. Na hili Allah anatuelekeza, anatuambia kwamba atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amr minkum, mtii Mwenyezi Mungu na mtii mtume na mamlaka. Sasa ukiwa unakiuka maelekezo au mwenendo wa mamlaka, unaweza ikawa ni sababu ya kuvunja amani. Tujitahidi sana, hiyo tunafuata ni ibada, ni ibada kabisa. Lakini jambo jingine ambalo linaweza kuvunja amani ni dhana. Leo Waislamu tumekuwa wepesi sana, ama ulimwenguni leo tumekuwa wepesi sana wa kudhaniana. Tunadhaniana mabaya, wala hatuwaziani mema, na tunaambiwa sidhanianeni mema. Leo tunadhaniana mabaya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza hili kwa sababu dini yetu sisi ndio chanzo jamani cha amani na utulivu. Inawezekana kama nakuacha kidogo hivi, Sheikh wangu, tunaenda sawa Dhana.
Sawa.
Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithmun, enyi mlioamini jiwekeni mbali kabisa na dhana, kwani baadhi ya dhana ni dhambi. Ukimdhania mwenzio mabaya ni dhambi. Sasa tumeelekezwa hivi, yote ukiyachukua ukiyachanganya, kama tunayafuata kabisa, amani itaendelea kuwepo na kudumu. Lakini kama ukienda kinyume na maelekezo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, unaweza ikawa ni sababu ya kuvunja amani. Lakini pia Mtume sasa, dini imetukataza sisi kuchunguzana, kupelelezana. Yote haya ni maelekezo. Nadhani sura Hujurat, sura kupelelezana, kuchunguzana ni mambo ambayo yanakatazwa. Wala yaghtab ba'dha min ba'd, msiwe mnachunguzana chunguzana, wala tajasasu, wala msifanyiane ujasusi. Haya yote tukiyafanya yanaweza kupelekea uvunjifu wa amani, yote haya. Lakini jambo zipo nyingi, Lakini jambo la mwisho ambalo nataka nizungumze, ukosefu wa mapenzi. Tukikosa mapenzi sisi wenyewe, basi inaweza kuwa sababu ya uvunjifu wa amani. Leo tumekosa mapenzi, basi tunashingizia muda, tunashingizia wakati, tunashingizia zama, wakati sisi wenyewe tu tumekosa mapenzi. Babu Imam Shafi anasema katika ushairi wake, aibu zamanina wal aibu fina wama zamanina aiba siwana. Kwa nini? La yaakulu dhibu lahma akhihi dhiba walakinna naakulana ba'd min ba'd. Leo tunakulana sisi kwa sisi, hatuna mapenzi. Hii shida hii leo hatuna mapenzi, tunazitia zama aibu wakati wenye aibu ni sisi. Hazikuwa zama zenye aibu, bali wenye aibu ni sisi. Kwani mbwa mwitu hali nyama ya mbwa mwitu mwenziwe. Lakini leo waumini ama watu duniani tunakulana sisi kwa sisi. Kula sio lazima nyamnyamu hivi, kumsema mwenziwe vibaya, kumsababishia mwenzio aende pabaya, ni kula huko. Daktari amesema hapa, Muislamu wa kweli kabisa, muumini wa kweli ni yule ambaye anamsalimisha ndugu yake Muislamu kutokana na ulimi wake au mkono wake. Lakini amerudia na riwaya nyingine kwamba ni yule ambaye anawasalimisha watu wote kwa ulimi wake na kwa mkono wake. Leo tumekosa mapenzi, badala ya kusalimishana sisi kwa sisi, tunaaguana, tunapelekeana uadui sisi kwa sisi, mpaka tunafika mahali mtu anakuwa radhi kabisa kuambua ndugu yake leo Amefariki ndugu yake leo, kama alikuwa na nafasi nzuri ameshushwa cheo, yuko radhi leo kuambua ndugu yake amepata maradhi, au yeye anakuwa sababu ya kumwekea maradhi ndugu yake. Tukikosa mapenzi sisi kwa sisi, tunakosa mapenzi ya nchi yetu, tunakosa uzalendo. Tukikosa mapenzi ya nchi yetu, tunakosa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukikosa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakosa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kama kweli unampenda Mwenyezi Mungu, basi nifateni. Si ndio Mtume anasema eh? In kuntum tuhibbuna Allah fatabi'uni. Sasa kama wewe unajidai unampenda Mungu lakini humpendi Mtume, lakini humpendi ndugu yako, hupendi mamlaka yako, hupendi nchi yako, jamani, tunakokwenda siko. Mimi niwashukuru sana, mshukuru sana Sheikh wa mkoa na daktari kuitisha semina hii leo, maana imekuja wakati mwafaka kabisa, mahali ndipo leo tumekosa mapenzi ulimwenguni kote. Ndio maana leo Afghanistan wamekuwa wakimbizi, na sijaona chozi la mtu hata mmoja hapa. Mimi ningeomba kama labda ningekuwepo, lakini hata kama sipo, Sheikh wa mkoa tuitishe angalau raka mbili za usiku au japo kisomo tu cha kuwatakia ndugu zetu dua. Maanake almuslimu akhu muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Unawaona wanavyonyanyasika ndugu zetu leo Syria sio. Tukikosa mapenzi ndugu zangu katika imani, hatuwezi kuwa na amani na hatuwezi kuwa na uzalendo. Leo kesi nyingi ambazo zinatukabili, ama ukienda mahakamani, kwa mfano kesi za ardhi, mfano mdogo tu kesi za ardhi, unaenda kuona kule ni Ahmad na Rashid ndo wanadaiana mahakamani. Tuna mashehe zetu, tuna taratibu zetu, unaenda kushtakia ni kesi zimerundikana, watu kuaduliana eti kwa sababu ya kitu kidogo tu ulimwenguni, wakati una hakika wewe hicho utakiacha hapa. Kwani nani shekhe wangu amerithi ardhi hapa? Yuko mtu amerithi ardhi hapa? Kwa uelewa wangu hakuna mtu ambaye amerithi ardhi, bali ardhi imeturithi sisi. Unapokuwa babu yako hapo, ardhi bado ipo, kumbe wewe ndio imekurithi, sio wewe eti umerithi ardhi. Mapenzi ndiyo ambayo yatatusaidia sisi kudumisha amani na utulivu. Cha msingi sana ndugu zangu katika imani, tupendane. Mimi nishukuru tu tangu nimekuja Dodoma na niko katika msikiti huu, nashukuru niko karibu sana na waumini na wapenda sana. Imani yangu na wao kwa namna wanavyonikaribisha, tunapendana. Niseme jamani, katika jambo la msingi kabisa, amani, amani, amani. Shekhe amezungumza hapa kitu, sisi amani dhana hasa na dhamana ya amani ni sisi Waislamu. Nikwambieni kweli, hiyo sisi naambieni, dhamana hasa ya amani ni sisi, na dhamana ya amani ya nchi ni sisi wananchi. Kila siku nahubiri neno la amani. Nimesema shekhe wangu hapa kwamba hata salamu zetu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam naye alituambia hivyo, ala adullukum ala shay'in yarfa'u darajakum wa yaghfiru dhunubakum, je, nikuambieni kitu ambacho kitanyanyua daraja zenu na mfutiwe dhambi zenu? Afshu salamu bainakum. Amani. Kumbe kwa sababu amani ndio ambayo inadumisha amani. Kwa hiyo takianeni amani, hebu takianeni amani. Na pia akaendelea hapa kwenye hadithi nyingine, tahadu tahabu, pia nini zawadi mtapendana, wa yatasafahu minkum yadhhabu dhillu ankum, pia nini zawadi mtapendana, lakini mpiane mikono katika salamu zenu. Kwa sababu gani? Huenda zikaondoka dhila, vifundo, chuki katika nyoyo zetu. Umeona kwamba Uislamu ndio ambayo imebeba dhamana ya amani, eh? Wewe ukikaa hapo sema mimi ndo nimebeba bendera ya amani na sio mtu mwingine. Amani, amani. Niwaambie ndugu zangu, kama tutashikamana katika jambo la kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi amani itaendelea kudumu na Mwenyezi Mungu atatusaidia inshallah. Lakini jambo jingine, kitoa mapenzi, mshikamano.
Hebu tushikamaneni. Na Sheikh Mustafa sikia aliligundua hili, kwa kuwa mimi naibu waziri wa muungano, akasema ngoja nimuite. Sio kwa sababu ni shehe, kwa sababu ni naibu waziri wa muungano, ngoja tushirikiane pamoja. Mimi nikakubali. Kwa sababu gani? Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Tushikamaneni jamani. Dini ipi limwelekeza mtu leo afarikiane na ndugu yake? Ile kutokea tu baba mmoja mmoja ndani ya nyumba hakuna maelewano, au ahli mume na mke hakuna maelewano, ni uvunjifu wa amani, kwa sababu hatimaye ile inaenda kurithisha mambo mengine, inaenda kurithisha na kuambukiza chuki kwa watoto, watoto majirani, basi uvunjifu wa amani unakwenda. Ni wanasihi sana ndugu zangu, tuwe na mshikamano, tuwe na mshikamano sana. Lakini tukishakuwa na mshikamano, basi tutajenga mambo yetu kwa uzuri na amani yetu itaendelea kudumu. Tukikosa mshikamano, inaweza kuwa na athari kubwa sana katika jamii yetu. Mimi niwaombe sana, kama tumeelewana hapa, tudumishe amani, tudumishe mshikamano wetu, tuwe na mapenzi, tuwe na mapenzi kati yetu. Tukikosa kuwa na mapenzi, inaweza ikawa ni jaribu moja baya sana katika ulimwengu huu. Lakini jambo la mwisho, ihsani. Tuwe na ihsani. Alikuwa Sheikh Hapa Khatib mara kwa mara alikuwa anarudia ihsani. Sasa ma huwa al-ihsan? An ta'budu Allah ka'annaka tarah wa in lam takun tarah fa innahu yarak. Alikuwa analirudia sana, tumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba tunamuona. Kama wewe humuoni, yeye anakuona. Kwa tujitahidi sana, kila ambalo unataka kulifanya wewe, basi sema Mwenyezi Mungu ananiona. Hata kama umejificha wapi, sema Mwenyezi Mungu ameniona. Kwa hilo tu linatosha kudumisha amani. Kwa mfano ndugu yetu mitihani iliyompata, kama alikumbuka kwamba ile ambayo nataka kulifanya Mwenyezi Mungu ananiona, sidhani kwamba angethubutu kufanya lilifanya. Kwa hiyo ihsani jamani, tuwe na ihsani. Tukisha kuwa na ihsani inatosha kabisa kuwa ni msingi wa kujenga amani na utulivu na umoja katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, naomba tuwatakie dua, sala na amani viongozi wetu wa nchi, tukianza na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amjalie baraka na uongozi mwema, lakini makamu wa rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mwenyezi Mungu awajalie uongozi mwema ulio bora na uliotukuka kwa maslahi yetu, pamoja na safu yake yote ya uongozi. Tuliombe.